If Stivo Simpleboy has a fight with anybody, it is with God. God is the one who's supposed to explain to him what happened. Hizo jeans zilicross wapi? Hiyo ndio yeye na Mungu anafaa aende Katoloni. Kuna place inaitwa Katoloni, anaweza enda aombe mpaka God amjibu. But as I see, I think he's been marketing the shit out of this product. God, ujue ukiwa na deki ndogo ukamu unatukasirikia sisi. We don't care. Unaenda unaomba, unaambia God, mbona ulinipatia deki ndogo? Alafu sasa wewe na God mtafa have communication. But for us we don't care. So, sasa tufanye nini? Sasa mtu kaa Gaido, fat fuck Gaido. Gaido ni mnono. Anafaa ablame Mungu, aende ambie Mungu, God, you gave me the fat gene. I cannot stop eating. Mahamri haiwezi pita hapa bila mimi kugrab. Samosa hata zikai kwa moto. Chapo anakula zikiwa raw vile ako na njaa full time. Huyu mzee anaswaga chicken mzima kama snack. So you tell me, huyu mzee anafaa blame nani? Si mimi. Mimi nasema yule kitu God amefanya. God akitengeneza mlima, mimi nasema hey, God ametengeneza mlima. God akitengeneza mabonde, nasema God ametengeneza mabonde. God akitengeneza bahari, nasema God ametengeneza bahari. God akitengeneza mtu mnono, nasema God ametengeneza Gaido. I am just but a messenger. To is God. God is the one who made fat people, thin people, ugly people, beautiful people. It's God. It's not me. Me, I'm a creation. I'm not a creator. Me hata zile sperms mi hutoa sijui zitakaaje. How do you know how your sperms are going to look like? See, the woman is the one who decides. Ah, msicheke. It's not laughable. It's not laughable. Msicheke. Don't laugh. Umecheka Ofweneke juzi amecheka, hiyo story ikalipuka. It's not laughable. It's not something to laugh, eh? Let's not be comedic here. We're not comedians.
Mimi sikuchagua kuzaliwa hivi, ila tu ni Mwenyezi Mungu aliniumba.
Maisha mazito, sitachoka
So
Mbona
kupambana. Mimi nakumbuka ile kejeli na matusi, mwonekano wangu, nyimbo zangu, mishemishe zangu na swaga zangu, ila Mungu ni
wiki zilizopita ataweka nini?
karibuni karibuni, hapa ni
mwema, imeng'aa nyota yangu.
Ipo siku haya nayoyapitia yatakuja kunishia.
Ataweka hizo mkono. Most fashionable inspiration for fashion umetuweza. Eh? Let's pray. Let's pray. Father, we thank you. Father, we adore.
Yep, my people. Vitu zimeenea mitandao, lakini sasa my brother Dr. Ofweneke amekuja rasmi na tumeongea mawili matatu na mambo iko sawa, si ndio my brother?
Ladies and gentlemen, we've had such an amazing, beautiful afternoon at the Stivo Simple Boys.
Eh,
Tumekunywa soda na maji, but we've had a good time. We've had a conversation. Kenya watu wajui is because Simple Boy and I have been very good, good brothers for many years behind the scenes. And we've worked on a lot of things behind the scenes.
mm, mm,
But of course, nilikuwa namwambia this was not, this was a test of character. It was not a test of a, it was a fight, a spiritual fight that was a test of character in it. And I'm happy that with all humility, tumekuja tumekaa, tumeongea, and I've been able to at least to affirm that he's still a brother of mine, that the laughter was not intentional.
eh,
The laughter was an reflex action, and I actually do regret that as a brother, that should not have happened. And of course, and also just to assure that Steve and I have spoken about other bigger things that we're going to be doing together.
yeah, mm,
You guys will be seeing as time proceeds.
mm. Na pia ningependa pia kusema hivi, mimi sikuchagua kuzaliwa hivi, ila tu ni Mwenyezi Mungu ndo aliniumba.
Mm. Mm. Mm.
So
But kwani umezaliwaje, bro? You okay?
I'm okay.
I mean, yes, hey.
So hii ni kwa wale watu ambao wanadharau wengine.
Mm, mm, mm.
Unaona? Kila binadamu hapa ni muhimu.
True.
So inategemea ni anafanya kazi kivipi.
Mm, mm, mm,
Unaona? So mimi niko hapa, najua mnanipenda, na pia mimi nawapenda.
mm.
Tuzidi kusapotiana hivyo hivyo.
Bas.
Au sio?
Life is not a beauty contest. It is a contest.
Mm.
It is a contest of character. All right.
Mm. Mm.
And I'm happy that this, in fact, if I chose this video should not even be in the public because I wanted that to really be. But then again, for record purposes, that I have come to personally as part of my of part of the Holy Spirit's instruction to make amends right. Because first of all, apologize in public, and then of course pull down the video, then come and visit Stivo Simpleboy just to make sure that we are good. And bro, hi, you can see, usitumie statement that si shida yako kuzaliwa hivi, because there's nothing wrong with you.
Mm.
Everybody has their own default.
Yeah.
Hata mimi nimechomolewa maisha yangu yote juu ya meno na juu ya mapua, but I mean, it is what it, nobody is, life is not a beauty contest.
Mm.
Nobody cares about how you look. We all care about the work that you bring in people's lives.
Mm.
All right, and bro, I can tell you this.
Yeah.
I'll continue supporting you as I've always done.
Mm.
You and your family, and praying that you and Brenda get back together.
Mm.
I will stand by you even more now because God had a reason and purpose. And I will tell you from the bottom of my heart, I'm sorry and I love you so much as a brother.
Amen. Amen.
All right? Na tuko pamoja.
Amen. Mm.
All right. So, ladies and gentlemen, and yes, and the fans of Lessons at 30, Dr. Ofweneke, Stivo Simpleboy will be coming up on Lessons at 30 to get to hear about his beautiful story. Thank you so much to the Kenyans who have corrected me with love. I've been replying to you guys while I'm on and Ofweneke. We love and respect you, but we expected more from you. I humbly accept the positive criticism, and at the bottom of my heart, I really want to say that it was not worth it, and I'm really sorry for that. The rest all about here, we thank God. I mean, we live to learn and fight another day. God bless you guys so much.
Churus.
Churu. Hey, bro, you know,
If Stivo Simpleboy has a fight with anybody, it is with God. God is the one who's supposed to explain to him what happened. Hizo jeans zilicross wapi? Hiyo ndio yeye na Mungu anafaa aende Katoloni. Kuna place inaitwa Katoloni, anaweza enda aombe mpaka God amjibu. But as I see, I think he's been marketing the shit out of this product. God, ujue ukiwa na deki ndogo ukamu unatukasirikia sisi. We don't care. Unaenda unaomba, unaambia God, mbona ulinipatia deki ndogo? Alafu sasa wewe na God mtafa have communication. But for us we don't care. So, sasa tufanye nini? Sasa mtu kaa Gaido, fat fuck Gaido. Gaido ni mnono. Anafaa ablame Mungu, aende ambie Mungu, God, you gave me the fat gene. I cannot stop eating. Mahamri hawezi pita hapa bila mimi kugrab. Samosa hata zikai kwa moto. Chapo anakula zikiwa raw vile ako na njaa full time. Huyu mzee anaswaga chicken mzima kama snack. So you tell me, huyu mzee anafaa blame nani? Si mimi. Mimi nasema yule kitu God amefanya. God akitengeneza mlima, mimi nasema hey, God ametengeneza mlima. God akitengeneza mabonde, nasema God ametengeneza mabonde. God akitengeneza bahari, nasema God ametengeneza bahari. God akitengeneza mtu mnono, nasema God ametengeneza Gaido. I am just but a messenger. To is God. God is the one who made fat people, thin people, ugly people, beautiful people. It's God. It's not me. Me, I'm a creation. I'm not a creator. Me, hata zile sperms mi hutoa sijui zitakaaje. How do you know how your sperms are going to look like? See, the woman is the one who decides.
Ah, msicheke. It's not laughable. It's not laughable. Msicheke. Don't laugh. Umecheki Ofweneke juzi amecheka, hiyo story ikalipuka. It's not laughable. It's not something to laugh, eh? Let's not be comedic here. We're not comedians.